Maneno matakatifu yanasema, kutoa ni moyo na sio utajiri. Ama kweli nukuu kutoka kwenye Biblia isemayo, mpende jirani yako kama unavyojipenda wewe, nimeiona kwa kaka mkubwa anayejulikana kwa jina la Godfrey William Kusila, ambaye pia ndiye mkurugenzi wa Kusila Bar and Lounge inayopatikana makao makuu ya nchi Dodoma, maeneo ya Swaswa. Bwana Godfrey ni mfanyabiashara. Kwa upendo alionao kwa binadamu wenzake, aliona si vyema kula Pasaka peke yake, na ndipo akaungana na uongozi wa Kusila Bar and Lounge kwenda kula na kusherekea na watoto wahitaji, watoto yatima. Hakika upendo ndiyo nguzo ya kwanza katika Ukristo na Uislamu. Unaweza ukawa na vyote, lakini ukikosa upendo, wewe mbele za Mungu si kitu kabisa. Safari ilianza jijini Dar es Salaam baada ya MC wa taifa MC Pilipili kupata taarifa hii njema mbele za Bwana. Alifunga safari mpaka Dodoma, ndipo waliungana pamoja kwenda kuwalaki wahitaji. Ama kweli upendo wa Mungu ni wa kujitolea, imeandikwa Yohana 3 mstari wa 16. Safari ilianza Dodoma Swaswa, ofisi za Kusila Bar and Lounge, kuelekea wilayani Bahi, kijiji cha Mtitaa, kwenda kuwaona wahitaji, watoto yatima. Kilomita zilipigwa, milima na mabonde ilitandikwa kuelekea kijiji cha Mtitaa. Wahenga walisema safari nzuri huwa haikosi changamoto. Barabara ilikuwa mbovu, kama una moyo mfupi unaweza kukata tamaa kabisa, lakini Mungu sio mandonga, kwa uwezo wake tulifika salama. Mapokezi yalikuwa mazito ya aina yake. Tabasamu la watoto hao lilikuwa jingi. Hapo ndipo nikakumbuka upendo wa Mungu hudumu milele. Imeandikwa Zaburi 136 mstari wa kwanza.
Mimi ni MC Pilipili, Washawasha mwenyewe, niko na mheshimiwa mkurugenzi wetu Kusila mwenyewe G, pamoja na staff wetu wa Kusila Bar and Lounge hapa maeneo ya Swaswa. Sasa this time tunataka kwenda pamoja mpaka kijiji cha Mtitaa. Tunaenda kijijini kwa ajili ya kwenda kupeleka mahitaji kwenye kituo cha watoto wasiojiweza na watoto yatima na watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu ambao wako vijijini kabisa. Unajua mara nyingi tumezoea ya kwamba watu wengi wanaenda kusaidia watoto walioko mjini na unakuta misaada inajilimbikiza kwenye kituo kimoja. Umeona? Kwa unakuta kituo kimoja cha watoto yatima yani kina vitu vingi kuliko hata nyumba ambayo ina mtu na wazazi wake. Sasa vijijini kuna watoto hasa ambao ni yatima wakubwa, kwa sababu kule wengi wameondoka kwa magonjwa na vitu vingine tofauti tofauti. Kwa hivyo kule hasa Mtitaa ambako ni ndani hasa kwa watu wasiojiweza, hapo ndipo ambapo kina Kusila Bar and Lounge na mimi MC Pilipili tukasema bwana, huko ndiko ambako tupelekee ili na wenyewe waisherehekee sikukuu hii kama sikukuu yao. Hii katika Pasaka ni sikukuu ya familia, kwa hiyo na wenyewe washerehekee kama sikukuu yao. Kwa hiyo siku ya leo sisi tunaenda kuspend muda wetu pamoja nao na tunaenda kupeleka vitu ambavyo tunaenda navyo kuonyesha upendo ya kwamba Kusila Bar and Lounge ni ya watu, na jinsi ambavyo mnatuungisha sisi mnaenda kugusa maisha ya watu wengine wasiojiweza. Kusila oye! Kusila Bar and Lounge oye!
Mwenyekiti wa mtaa huo wa Mtitaa alishukuru sana kampuni ya Kusila Bar and Lounge kwa moyo huo wa kujali. Mungu awabariki sana, awaongezee maradufu ya hapo walipotoa. Mwenyekiti alipata nafasi ya kutoa moja ya changamoto kijijini hapo, ni kukosa kituo cha kulelea watoto yatima.
Ndugu zangu wana Mtitaa, kama mlivyokuwa mmepata taarifa kuanzia majuzi kwamba kuna wafadhili wamependa kuja kuungana na nyinyi katika sikukuu ya kesho, walete kidogo ambacho walichokuwa wameguswa kutuletea ili na nyinyi mshiriki pamoja na wenyewe. Hii kampuni ni inaitwa Guest Kusila. Mkurugenzi atajitambulisha, nitampa kiongozi wa msafara huu ili aweze kutambulisha. Mimi niwapongeze sana kama mimi mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Mtitaa kuweza kupata neema hii ambayo hatukutegemea, lakini Mungu mkubwa amegusa hawa watu kuja kufika hapa, angalau kidogo kilichopo hapa, basi wenzetu wale watoto yatima nao wajisikie kwamba wako pamoja na nyinyi. Sisi tuwapongeze sana na tuwakaribishe mkurugenzi wa kampuni hii Kusila, ila tuwaombe hapa kweli kuna mahitaji ya watoto yatima Kama mlivyokuwa mmeguswa, natambua kwamba kampuni hii ina uwezo mkubwa sana. Basi tunaomba ufanye kwa kila njia utufungulie kituo cha watoto yatima hapa ili kiweze wengine wao wanapitia kwenye kituo hicho yatima. Kwa kusema haya machache, napenda niwapongeze sana na niwakaribishe katika eneo la Mtitaa. Karibuni sana.
Mwamba huyu hapa. Mkurugenzi wa Kusila Bar and Lounge, Godfrey Kusila, alipata nafasi ya kuwasalimia watoto. Bwana Godfrey Kusila pamoja na zawadi alizowapelekea, aliahidi pia kuwajengea kituo cha kulelea watoto yatima.
Ndugu zangu wana Mtitaa oye! Wamepoza jamani. Asante. Mwenyekiti, nashukuru sana. Na kiukweli sisi kama Kusila Bar and Lounge tuliguswa sana, tukasema tuje tushiriki na ndugu zetu wana Mtitaa. Sasa mimi ni mwana Mtitaa jamani. Mimi ni mgogo mwenzenu na mzee wangu ni mzee Kusila marehemu, na mimi naitwa Geoffrey William Kusila. Nikasema siwezi sikukuu ikapita bila ndugu zangu kuwakumbuka. Kwa hiyo nikasema nije nishiriki na watoto zangu, ndugu zangu, mama zangu, at least na nyinyi sikukuu yenu nzuri. Na kwa kifupi nimekuja na timu nzima ya Kusila Bar and Lounge, na wote wameguswa sana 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 sana. Na mimi mwenyekiti nikugusie tu kijambo mmoja. Umeniomba kujenga kituo cha watoto yatima hapa, nitafanya hivyo. Na Mungu anibariki kwa uwezo wangu. Na kwa hili nitafanya hivyo. Na sio hizo tu, kuna mengi nimeyaona nitafanyia kazi. Lakini naomba mpokee kidogo ambacho tumekileta. Unajua huwezi kufanya kingi, lakini unachobarikiwa na Mwenyezi Mungu ndio hichi. Tumesema tukilete tusherehekee pamoja ndugu zangu. Nawapenda sana, nawashukuru sana, mmekuja wengi kweli kweli. Mimi sikutegemea. Asanteni sana.
MC machachari na mshereheshaji nchini Tanzania, MC Pilipili alipata nafasi ya kutoa neno. Kwanza alishukuru sana kampuni ya Kusila Bar and Lounge kwa kuwa na moyo wa upendo namna hii, hata sehemu ya mapato yao kuwaletea wahitaji. Mungu awabariki sana. MC Pilipili alizungumza maneno mazito sana yenye kuchoma na upendo wa Mungu. Zaidi aliwaomba hata wadau wengine wanapopata nafasi wawakumbuke wahitaji, maana sisi ndio wazazi wao. Mungu atakubariki sana.
Ni Mtitaa oye! Mtitaa oye! CCM oye! Ndugu zangu, mimi naitwa Emmanuel Mathias au MC Pilipili. Ni msanii na mshereheshaji, lakini pia ni rafiki wa karibu sana wa Mheshimiwa Geoffrey Kusila. Lakini pia mimi ni mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya ya chama chetu cha Mapinduzi. Kwa hivyo kwa hili alilolifanya Kusila pamoja na Kusila Bar and Lounge, kwa kuona ya kwamba hawatoweza kufurahia Pasaka wao peke yao, tumefurahi sana na tumejifunza kitu ya kwamba huyu Geoffrey sio tu kwamba yuko mjini, pamoja na kwamba yuko mjini, lakini moyo wake upo hapa kijijini. Naomba tuwapigie makofi. Amefanya jambo jema la kuigwa, na ni kwa sababu anataka kuendelea kusimama na Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais, kwenye kuonyesha upendo kwa watoto wasiojiweza, especially walio yatima. Lakini tulipofika tumekuta sio tu watoto, lakini kuna hata kaya zingine kadhaa na watoto ni wengi kuliko hata ambao tumewafikiria. Kwa hivyo kwa kweli hatujaleta kikubwa, tunacho kidogo, lakini tuna maombi mengi sana ya kuweza kufanya, kuweza kuhakikisha kwamba inaenda vizuri. Na mimi kwa kweli nimependa, ni moyo wa kipekee wa Kusila kufanya yeye pamoja na wafanyakazi wa Kusila, maana wapo hapa pia wafanyakazi wa Kusila. Hebu nyanyueni mikono waone. Naomba tuwapige makofi na wao. Leo ni siku ambayo ina biashara kubwa, lakini wamefunga, wamesema wenyewe wanakuja kujitoa kwa ajili ya watoto wa mahali hapa. Kwa hiyo nataka niwashukuru sana. Lakini kipekee ni muombe pia, na mimi natokea Kigwe, ni kuombe ukimaliza kujenga kituo cha watoto yatima hapa uje tujengee na sisi Kigwe. Kabisa. Jamani, nawashukuru sana sana. Naomba tu tuendelee kumuombea kwa sababu Geoffrey amebeba kitu kikubwa sana ndani yake, na Geoffrey ndio mmoja kati ya watoto wa Kusila ambaye moyo wake kwa kweli, kwa dhati, kwa wazi kabisa bado uko hapa.
Yuko radhi hata kwenda kuomba kwa watu wengine. Geoffrey ni kijana kama sisi, mhangaikaji, mtu ambaye anapambana kama sisi, sio tajiri hivyo, lakini ana urafiki na watu wengine. Kwa hiyo amesimama na kuwaombea watu wengine wa hapa kwa marafiki zake, akiwemo Dickson, ni Dickson eh? Akiwemo Dickson, rafiki yetu wa pale Gentleman, anajitahidi kuongea kwa niaba ya watoto wengine, ya familia zingine na watu wengine walioko hapa. Na sisi tunajua ni mmoja kati ya wema mzuri na malezi mazuri ambayo amepewa na mzee Kusila, ya kwamba popote atakapoenda ajue ya kwamba nyumbani kwao bado ni Mtitaa, na bado ameendelea kufanya hivyo. Yuko Dar es Salaam, yuko mjini, lakini bado moyo wake upo Mtitaa. Popote katika maombi yetu ya hapa na pale tunapata nafasi, tumuombee Kusila, tuiombee Kusila Bar and Lounge, tukijua kabisa ya kwamba ni kijana wetu ambaye ameenda kupambana, lakini nyumbani kwake bado ni hapa. Kusila oye! Mtitaa oye! CCM oye! Mama Samia oye!
Naye meneja wa Kusila Bar and Lounge alitoa neno na kusema Kusila Bar and Lounge wataendelea kutoa msaada kwa kadri Mungu atakavyowabariki.
Mianyenyi. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumepita masaa mpaka kufika hapa. Pia namshukuru Mungu kutuonyesha pamoja nanyi. Tulichokopo nacho tunaomba mpokee. Kwa matarajio yangu tofauti na haya niliyoyakuta. Ila kwa kila kimoja, kwa kila anachokipata tunaomba mpokee na mzidi kutupa hizo baraka. Napenda kumshukuru ndugu yangu Geoffrey Kusila. Ameguswa, ameamua kuja hapa. Msiseme tu kwa labda kwa sababu ilikuwa hivi, hapana. Tumetokea vijiji vingi, kuna sehemu tulipita pia tukatoa msaada, tukaja na hapa. Mwenyekiti nakushukuru. Mungu akubariki. Asanteni wote mliojumuika pamoja nasi. Mpokee kidogo chetu tulichowaletea. Nimeongea na binti hapa anasoma shule ya Kusila. Unaitwa nani? Unaitwa nani?
Prince Damiani.
Nani?
Prince Damiani.
Uko darasa la ngapi?
La kwanza.
Unasoma shule gani?
Sila.
Ambao shule ya msingi Kusila, kwa mimi kama manager wa Kusila Bar and Lounge, mpaka mwezi wa 6 kuna kitu mtaambiwa. Kuna timu ya Kusila Bar and Lounge pale imeenda kufanya kitu.
Makofi.
Wanakijiji cha Mtitaa pamoja na watoto walipata nafasi ya kutoa neno la shukrani.
Kwa jina naitwa Salvina Thomas. Kwa niaba ya wenzangu wote waliopo hapa, tunashukuru familia ya Mheshimiwa William Kusila pamoja na familia yake yote na umati wote waliokuja kutusaidia vitu kama hivi hapa. Namuomba Mungu awajalie afya njema na kazi njema kazini kwenu. Asanteni.
Nashukuru sana.
Kwa majina naitwa George Kalisi Shirima, mkazi wa hapa Mtitaa. Nashukuru kwa kidogo mlichotuletea na Mungu awazidishie.
Kusila mlikuwa mnamfahamu. Mambo ya Kusila yamekuja kwa mtoto. Litoto limekaa kwa mambo ya kufanya. Si mnaona? Lilivyokuwa zuri na roho yake nzuri, alafu refu. Kuna wengine wanakuwa wazuri lakini uzuri wake uko juu tu, kwenye moyo hamna. Lakini huyu vyote anavyo. Kijana, mimi nakutakia kwa kila laheri, nitakuombea usiku na mchana kama kiongozi wa hapa kwa niaba ya kijiji cha Mtitaa kwa kitu ulichokuwa umekifanya hiki. Na mimi nitakugasi sana kituo yatima hapa, kuna mahitaji kweli kweli. Kuna mahitaji kweli kweli, na ile shule ya baba kweli ina mahitaji makubwa mno. Kwa hiyo kwa kusema hilo mlipita eh? Kwa kusema hilo basi mimi nitakuwa msumbufu sana kwenu, msinichoke kwa sababu mimi ninapowasumbueni nasumbua Kusila, siwasumbueni nyinyi. Na huyu mzee nilikuwa karibu nayo sana, kila kitu nilikuwa natembea naye ananielekeza. Kwa hiyo sasa nimepata mtu wa kuweza naye anielekeze na mimi nimuelekeze. Kwa hiyo sasa ndugu zangu, kwa kweli hiki kidogo hawakutarajia kwamba kuna mahitaji haya. Sasa wamejionea haya mahitaji. Kwa hiyo watakapokuwa wamerudi siku nyingine tukiambiwa, tutakuja kupata kikubwa zaidi ya hiki. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana hata nyinyi wenyewe kuanzia asubuhi saa 2 walikuwa wameshafika hapa. Kwa uvumilivu wenu, hiki kidogo utakachopata, shukuru sana Mungu. Tuwaombee, kesho ni siku ya Pasaka. Kwa hiyo tuwaombee ili waweze kujaliwa, na wanapoomba kule si matajiri. Si matajiri.
Hiki walicho wametoa mfukoni kwake, ameona kwamba bora na wenzangu wale tugawane hiki, ale kidogo na mimi nile kidogo. Kwa hiyo tumpe kweli, tumfagilie sana huyu kijana. Asanteni sana na karibuni sana.
Kwa sababu yote haya tunafanya kwa sababu kwanza ya amani ambayo tunayo na uongozi mzuri ambao tunaendelea kusimamiwa na kuongozwa vizuri sana na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Oye! Hebu tuendeni hivi tena kwa ajili ya Mama Samia Suluhu Hassan, kushoto, kulia, kushoto, kulia, kushoto, kulia. Nataka pia tuone upendo huu sisi ambao leo tunao. Tunyanyue mikono miwili juu. Ajue kabisa wanamtitaa, wanampenda Mama Samia Suluhu Hassan. Jamani, uongo uongo? Wanamtitaa tunampenda tumpendi? Tunampenda na uongozi ujao. Sasa hivi ametimiza miaka 2 kwenye uongozi wake, na uongozi wake umekuwa ni mzuri. Ameweka nafasi kubwa sana kwa wamama, ametoa nafasi kubwa sana pia kwa watoto, na sisi ndiyo maana kwa kuangalia Mheshimiwa Rais upendo alio nao kwa jamii yake, na hata sisi na akina Kusila tumesema ya kwamba tunakuja kufanya hivyo kwa watoto hapa. Jamani, Mama Samia oye! Mama Samia oye! CCM oye! CCM oye!
Rehema za kweli zisiachane nawe, zifunge shingoni mwako, iandike kwenye meza ya moyo wako. Kwa hivyo utapata kibali cha ufahamu mzuri machoni pa Mungu na mwanadamu. Mithali 3 mstari wa 3 mpaka wa 4. Asante kwa kututazama na nikutakie Pasaka njema. Jina langu naitwa Ezekiel Kwakwa, almaarufu kama MC Kwakwa the Sugar Solomon. Tuonane wakati mwingine.